Vipi mwana Sechi Media One, wakati mwingine wasaa mwingine, leo tumekuja kupiga story hapa kwenye Sechi Talk. Tuko na mwanetu wa nguvu kabisa, anaitwa William Lucas Mkwelima. Tutakuwa na mahojiano hapa mawili matatu, maswali hapa na pale, atuelekeze ni namna gani life ya hapa Tanzania au Dar es Salaam kwa ujumla katika hili jiji linaenda vipi. Yeye atatuweka wazi kwenye session ya kwanza, session ya pili na session ya tatu, na tutakuwa na maswali mawili matatu ya kumhoji yeye. Sawa bwana, mwana Sechi Talk usitoke, ila tunapenda kukuasa kama bado hujajiunga na familia ya Sechi Media One, tafadhali chini ya video hii kuna neno limeandikwa hapa subscribe. Hebu ibonyeze hiyo button, then turn on notification, bonyeza hiyo kengele, utakuwa umejiunga rasmi kuwa mwanafamilia wa Sechi Media One. Na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, TikTok na YouTube pia. Hiyo hilo jina la Sechi Media One. Bwana, karibu sana Lucas.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani? Watu wa Sechi Media One wanataka kukufahamu.
Kwa majina naitwa William Lucas.
Naam.
Yeah.
William Lucas ni mkazi wa wapi au mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro lakini kwa sasa ni mkazi wa Dar es Salaam Pugu.
Aha, Pugu. Pugu ipi? Kajiungeni, Pugu Kinyamwezi, Pugu Sekondari, Pugu Kona.
Pugu Kona, Pugu Kona, Pugu Kona pale.
Okay. Well. Ni muda mrefu bwana hatujawahi kukupata hewani na tulisikia simu haziiti, lakini ulikuwa na changamoto mbili tatu. Hatujui ni changamoto gani zilizokupata ndugu yetu kaondoka kabisa katika tasnia hii, katika harakati zako za biashara. Hebu tuweke wazi leo kupitia Sechi Talk, unataka tujue ni nini changamoto zilizokupata na changamoto hizo ulizitatua vipi?
Nilikuwa tuna changamoto za kifamilia lakini tunashukuru Mungu mambo yote yamekaa sawa na ndio maana nimerudi tena.
Naam. Okay.
Kwa hiyo
Na kwa hiyo kiujumla changamoto ushazitatua, changamoto zimeisha.
namshukuru Mungu kwa sasa hivi mpaka umeniona hapa nimefika kwenye hiki kituo, basi jambo la kumshukuru Mungu, changamoto zimekwisha kwa sasa.
Naam. Safi sana.
Yeah.
Yes, tuna maswali mawili matatu hapa.
Naam.
Unataka utuweke wazi na mtu anayekutazama sasa kupitia Sechi Media One apate kujua. Je, una mahusiano mzee?
Mahusiano siwezi kukosa ndugu yangu, mahusiano yapo. Mahusiano yapo.
Yapo vipi? Yaani yapo vipi?
Mahusiano yapo kama mtu na mwenzie, na maana nipo na mtu naye.
Umeoa?
Kwa sherehe au unamaanisha kuoa kwa kusogeza?
Yaani kuoa, yani kama neno kuoa, mtu akizungumzia kuoa, I mean kwamba umepata procedure zote, I mean ndoa nini?
Hapana, kuoa bado, ila kuna mtu ambaye niko naye katika mahusiano. Ila kuoa kama kuoa, maana tunaamini kuoa ni sherehe kubwa na vitu vingine kuendelea, hivyo bado.
Okay. Safi. Unampenda?
Sijui yeye sasa kama ananipenda, ila mimi nampenda.
Wewe.
Mimi nampenda.
100%.
Of course.
Bwana, popote ulipo mpenzi wa William Lucas Mkwelima, mwamba katisha kabisa, mwamba kanyosha, hajapinda, kwamba moyo wake uko kwako. Yeye halali, hawazui, yuko straight zaidi, hajapinda, hana kona kona yoyote. Kwa hiyo mwamba katulia, hana kona kona. Ulipo yeye yupo. Mwamba, hivi unafanya biashara gani hii sasa?
Kwa sasa nimekuja kivingine kidogo, sababu kuna product ambayo tunazifanya,
Ndiyo. Ndiyo.
tupo tunajihusisha na masuala ya unga, tunauza unga.
Unga upi? Swala tatu.
Unga wa ugali sasa. Kwenye unga hapo ngoja ni mfano unga wa ugali.
Aha.
Maana si unajua Watanzania sisi
Hawachelewi kuongeza vitu.
tunauza unga wa ugali na tunasambaza pia.
Oh.
Yeah.
Yes, yani kwamba huwa mnasambaza kivipi? I mean kwamba mna ofisi, kwamba iko special kabisa, kwamba watu wanakuja katika kituo hicho, au kwamba nyinyi kama nyinyi, yani kwamba watu sasa wanataka wajue katika huo unga, kwamba unga wa ugali, I mean kwamba ni chakula, kwamba hiyo product watu wataipata katika sehemu gani, kwamba kituo gani wakija, au katika mawasiliano yapi wakihitaji hiyo bidhaa,
Aha.
na jina la product yenu inaitwaje?
Sawa, sisi tunazalisha unga na kusambaza kwa wateja wetu mbalimbali. Kwa ofisi iko Pugu. Pugu kwa Mustafa. Ofisi iko Pugu, kwa ukishafika pale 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 kituoni tu kwa Mustafa. Ukiangalia mkono wako wa ukitokea Chanika, Upande huu wa kushoto ndo kuna ofisi yetu iko pale, na ofisi yetu inaitwa Heart Choice Mills, kwamba hiyo inajihusisha na masuala ya kutengeneza unga na kusambaza.
Heart Choice Mills. Okay.
Kwa hiyo tuko pale tunafanya biashara hiyo, na ni vyema mkitu support kwa namna moja ama nyingine, ingekuwa vizuri zaidi.
Na kuna opportunity yoyote, I mean, au chance kwamba huenda watu watahitaji ajira au unahitaji kuongeza watu kwamba wapate kuwasaidia katika hiyo kazi, kama kuna dirisha lolote la jinsi ya kuwafanya kwamba watu waje kuungana nanyi, au kwamba nafasi zilizopo zinawatosha nyinyi kama nyinyi, au kwamba dirisha litakapofunguliwa mtaongeza watu.
Plani ya kuongeza watu ipo, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa bado ndo tunaendelea kuimarisha ofisi zaidi, tutatoa mwongozo kama tutakuwa tunahitaji watu, nadhani tutapata taarifa, tutapeana taarifa.
Okay, hiyo biashara inalipa.
Mpaka ukimwona mtu anaifanya, of course kuna kitu chochote anapata.
Sasa waelekeze Watanzania wapate kujifunza basi juu ya hilo kwamba walio wengi kweli wana mitaji na wanashindwa wafanye nini au wafanye biashara gani itakayoweza kuwaingizia faida. Nafasi hii unayo, hebu jaribu kuwaelekeza basi kwa mawili machache ili wapate kujifunza kupitia wewe. Maana tunaona mafanikio yako sio mabaya, ni mazuri, sio vile kama mimi nilivyokujua. Hebu waelekeze watu kupitia Sechi Media One wapate kujua ni biashara gani waifanye, maana wewe ni mzoefu katika engo hii ya biashara. Hebu tuweke wazi kidogo kwamba tufunze, tupate kuelimika na tujue namna gani tunaweza tukaanzisha biashara kama hii na ikatuingizia pesa kwa mtaji ulio mdogo zaidi. Wewe ndio unayejua kwamba ni mkongwe katika hiyo biashara.
Aha, unajua kila biashara kwa sasa hivi inalipa, na kikubwa, asilimia kubwa tunachoshindwa kufanya biashara kutokana na mitaji yetu, lakini biashara yoyote inalipa, kwa sababu hata ukiangalia kuna sehemu nilipita sehemu fulani ilikuwa wameandika tunanunua vifuu vya nazi. Hiyo ni vifuu vile vya nazi, hiyo ni biashara nayo.
Hivyo vifuu vya nazi.
Na ukiona mpaka mtu ananunua tayari akaona kwa inamlipa na kuna soko.
Na kuna soko.
Kwa hiyo kila biashara inalipa kama ukiwa makini. Unaona?
Okay. Na nini afanye sasa? Kwamba huo umakini sasa, kwamba sawa, yawezekana kuna mtu hii leo ana capital iliyo nzuri kabisa, mtaji upo, anashindwa nini afanye? Hebu mpe direction, mpe tu muongozo bwana, kama una mtaji hata kama ulio mdogo, maana walio wengi saizi wanaogopa jinsi ya kufanya investment katika hizi biashara. Anaogopa kuingia rosi, maana wapo wengi wanajaribu kufanya biashara na mitaji imefanyaje? Imewakata. Hususan nikiwa kama mimi, nilijaribu kufanya biashara lakini biashara ikafanyaje? Ikanikata. Nini tufanye ili hizi biashara kwamba hata kama tukaingia katika engo hii ya biashara basi biashara isitukate, kwamba tunajua kuna biashara zingine haziwezi kukata mtaji kabisa.
Cha msingi ni uthubutu.
Usubutu.
Ya uthubutu, kwa sababu kwenye biashara hasara lazima iwepo.
Hasara lazima iwepo katika biashara.
Na mfanyabiashara huwa haogopi hasara kwa sababu ni moja ya changamoto nazo hizo. Kwa hiyo umakini tunali na namna gani ya kuendelea kuicontrol biashara yako, basi nadhani mambo yanaenda poa.
Okay.
Kwa hiyo
Okay. Sasa kwamba lakini Bwana Luka unaficha kutaka kuwanyoshea maelezo kwamba nini watu wafanye. Unajua katika ile ombwe sasa hizi vijana walio wengi wana struggle katika nini?
ndio maana nikasema usubutu, kwa sababu unaweza ukawa na pesa na ukatamani kufanya jambo fulani, lakini ukashindwa kufanya jambo fulani kwa sababu ukimwangalia, mbona nilikuwa na mtu fulani pale alifanya kama mimi ninachotaka kufanya lakini akafeli.
Katika kazi. Usubutu.
Kwa hiyo ukishafikiria kwamba fulani alifanya vile na akafeli, alafu na wewe ukaogopa kufanya kwa sababu unaogopa kufeli, basi huwezi kufanya. Lakini kama ukija kivingine, ngoja mimi nifanye, lakini nitafanya kwa mfumo huu, huu na huu, basi kufeli itakuwa ni ngumu sana.
Sababu mimi ninavyojua kwamba kuna biashara kadha wa kadha umezifanya na hizo biashara zote zilikuwa zinakulipa. Sivyo?
Yeah.
Aha. Kwa hiyo bwana, ibaki itoshe tuseme kwamba kwanza uthubutu lazima namba moja iwepo. Alafu kwamba lile jambo kwamba sio kusubutu tu, kwamba hili jambo inabidi kwamba uwe nalo toka moyoni unalipenda. Usifanye kitu kile usichokipenda. Kwa mimi maelezo yangu, yani kwa maelezo ya Bwana Luka nilivyomuelewa, kwanza kitu kianzie moyoni, unakipenda kile kitu kikifanya. Usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya, au usifanye kitu kwa sababu fulani anafaidika. Hii ni lazima itakukata.
Huwezi jua kwamba lazima kwenye biashara kuna changamoto. Hizi changamoto hazikwepeki, na changamoto ni ukomavu, ili uweze kukomaa katika ile biashara, ujue katika engo ipi hichi kinatakiwa, hichi hakitakiwi. Kwa hiyo bwana, tuko pamoja mpaka hii sasa na mgeni wetu bwana Lucas ana mengi ya kutueleza. Hii ni session ya biashara kama biashara, kwamba mwamba amekuja na njia ya kutatua ili janga la umaskini kidogo, na anajaribu kukukwamua kwamba hata kama kwa mtaji wako mdogo kuna namna ya kufanya, yawezekana ikakuzalishia pesa na ukapata faida nyingi zaidi kwa wakati mchache sana. Baki na sisi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Sechi Media One, iwe TikTok, iwe YouTube, iwe Instagram, iwe Facebook, jina ni hilo hilo moja. Lakini nakuasa usisahau kusubscribe kama bado hujaungana nasi katika chaneli yetu. Ehe, Bwana Luka, hivi ni kitu gani kwamba hii sasa kwamba wenda unajutia ukipewa nafasi una uwezo wa kurekebisha hichi kitu? Ni kitu gani hicho?
Mimi labda kwa sasa hivi yani ambacho nitajutia nikipewa nafasi siwezi kuipoteza tena. Labda nikipata nafasi labda ya kurudi shule.
Kurudi shule.
Ya, nadhani sito.